Boss, nikuulize swali, ni nini ushaifanyia ex wako na hajaijua hadi wa leo? Ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia? Ni nini ushaifanya haujaiambia your ex? Ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Sometimes unajua mnauliza maswali magumu sana mpaka nashindwa nitabeba vipi.
Tuambie, hii utaniambia.
Anyway, okay, to be sincere, kuna ex fulani ambaye nilikuwa naye na best yake alikuwa mtoto mzuri, mtoto mrembo, I say.
Yeah.
The only thing I did, kusema tu kweli, why lie?
Why lie?
Anyway, we did it. Yani inamaanisha tulifanya shughuli fulani ambayo kitandani, I swear.
Uh-huh.
Why lie? Why lie?
Why lie? So hello guys, it's Temi. Welcome back. So today nimekuwa nikitembea huku kote on the streets and I found some celebrities. So my dear, aki nakupenda, nimekuwa nimekucrushia.
Yes my dear. Yes my dear.
Nimekucrushia for long.
Mimi niko single lakini sitaki dem side. Mimi niko single lakini sitaki dem side. Lakini sitaki dem side.
Guy, hata mimi.
Na date online.
Aish. Uf, hiyo heartbreak.
Mimi sikutaki.
Aki mimi, ona hii rangi. Ona hii urembo.
Hiyo rangi hata mimi ni mweusi.
Aki lakini tu ni sawa. Ni sawa.
Nikikupenda sasa tutaharibu kazi, unaona?
Ah, ni sawa. Anyways, let's introduce you.
Ama vipi Lamo? Naitwa John Cena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida.
Uh-huh. Oh, okay.
Si unanijua tu.
Yeah, nimekuwa nikikuona for long.
Ah, si unaona tu hapa.
Yeah. Mmeona my people. So, acha, how is the journey? Hii kazi.
Leo jani nimekuwa nazunguka, nimekuwa natembea mguu hivi nimechoka, naona nimechoka.
How's the journey? Ai, hadi kiatu inaisha.
Ama jani gani unamaanisha?
Ah, wacha tuongelee your YouTube journey, your comedy journey.
Nilikuwa nadhani ni jani ya kutembea.
Ah, ah.
Nimeacha gari huko.
Funguo.
Funguo uko kwa nyumba.
Ah, haina shida lakini tuambie sasa.
Ah, niko fresh, mazesi lazima tu tusafishe streets kama kawaida. Yeah, so wewe uko na simu hapo?
Yeah. Tutaongea baadaye hiyo.
Uko na simu? Nipe simu yako.
Ah, baadaye.
Tupigie mtu wako kama anakupenda ama anakucheat.
Ah, nilisasafishwa.
Sasa safishwa na nani?
Yeah. Ah, usijali lakini yangu nilitumia hadi soft tena.
Na jiki ama na umo?
As in nimemcheza, lakini mi mwenyewe sijawahi taka kumwambia.
Eh? Ah, mbona ulimcheza?
Nilimcheza kwa sababu mi mwenyewe nilikuwa na feel yani ananibore. Mi mwenyewe nilikuwa na feel yani ananibore, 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 ananibore.
Ai, si ungemwambia tu amekubore.
Sasa singemwambia kwa sababu hata yeye mwenyewe as in alikuwa amenifikisha pahali nasikia siyuko poa.
Wa? Ukaamua tu mcheze.
Nikaona tu wacha nimcheze.
Wa? Sawa, wa? Let's go, tuulize wengine. So, boss, kiasi. Naweza kuuliza swali? Ah, ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Mm?
Ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Sidhani kaa kuna kitu mimi nimfanyia na sijaimwambia.
Ah, kuna kitu tu ulifanya na hujaimwambia. Tuambie.
Like kitu inakaaje?
Anything ushaifanya behind her back hukumwambia.
Behind her back.
Yeah.
Maybe kupitia simu yake.
Kupitia simu ulipata nini ukipitia?
Sikupata kitu but alikuwa loyal.
Eh, alikuwa loyal. Wa? Sasa juu nimesema ni ex, nini likafanya mkakosana?
Okay, nilimcheza.
Guy. Wa? Wa, watu walikosana.
Mi kitu ambacho wanasema daily, duniani kuna changamoto zake pia, lakini uzidi kujituma na upambane zaidi, utafikia malengo ambayo unafikia ulikuwa unahitaji, unaelewa? So the only thing you can do, don't ever give up.
Oh, ni sawa basi.
Yeah, so wacha kwanza hata niko na hii swali nimekuwa nataka kuuliza.
Kiachana na yeye, niko na maex wengi.
Ui.
Niko na maex kama watatu.
Aish.
Sasa hii miaka yangu naweza dhani ninaweza kuwa na ex moja.
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Ama
Ah, lakini.
ex wangu sasa, ex wenye naweza sema nimekuwa na wao ni wawili. Na wanajijua tu.
Naweza taka kutuambia jina.
Siwezi sema jina.
Ah, tuambie.
Ex mmoja mwenye naweza sema jina, wanajulikana by the way, ni Mama Mtoi na ex anaitwa Candy Girl.
Wow. Ah, alikuwa mtamu.
Hao ndio wanajulikana sana.
Ah.
Huyo hao wawili hao ni mambo mbaya.
Wa? Okay, lakini nini ushaifanya haujaiwaambia?
Ile kazi ya kitandani wanajua.
Wa?
Lakini unajua mimi nikiachana na mtu siwezi rudiana naye.
Ah.
Hata wewe tu ukinipenda venye umenipenda saa hizi tushaachana tayari.
Uf, akisi umenipea heartbreak leo.
Usijali. Unajua huwezi patana na mtu mara moja hivi na umpende, itakuwa ni jokes tu.
Oh, yeah. So tuambie ni nini unaweza ambia watu huku nje, our upcoming YouTubers.
Upcoming ni bidii, unajua YouTube ni bidii tu.
Yeah.
Ni bidii, usitarajie kufungua YouTube saizi na utake ikulipe ama ianze kuingisha tu pesa. Mimi nimekuwa kwa hii industry for more than 5 years.
Wow.
Na sasa shida yangu nimekuwa nauza YouTube. Mi nauza YouTube. Nilikuwa nafikisha 5K nauza. Mtu ananidanganya na pesa poa nauza tu. Lakini saizi yenye niko nayo inaelekea 30K subscribers na siuzi. Lakini mtu akikuja na pesa poa nauza by the way. Uko na pesa? Nauza YouTube yangu.
Ah, okay.
Waambie nauza YouTube yangu John Cena Silver. Kama unaweza fika bei ni nauza kama 4 million.
Wa?
Kama uko na gari tukuje na gari nikupee YouTube yangu.
Ni ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Ex.
Eh, ex.
My ex girlfriend or oh.
Ex girlfriend, yeah.
Nime make some developments na sijamwelezea maybe.
Ai. Mbona sasa?
Alafu nyingine
Aha.
nimekatia dem mwingine na sijamwelezea.
Aki mbona umkatie? Mbona ukatie mwingine na uko naye tayari?
Si yeye nimepiga ex.
Watu. Okay. Ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Nini hiyo?
Ex, ni nini ushaifanyia ex wako?
Hamna.
Hakuna.
Eh.
Ah, kuna kitu ulifanya na hujaimwambia.
We nini hiyo?
Kitu yote yenye ushaifanya na hujamwambia.
Hapana, ile ananirekodi.
Ex girlfriend.
Mayiolo, mayiolo, mayiolo.
Ah. Oh, mayelo sasa ni nini?
Mayiolo, mayiolo toki.
Ah?
Nanu mayiolo pii.
Oh, we. Guys. Okay. Hiyo sijajua, so itabidi ni learn hizi languages.
Nilimcheza na best friend wake.
What? Mbona umcheze na bestie?
Okay, alikuwa anasoma mbali. Then that time best friend wake alikuwa home. Akani approach. Yeah, and that's how nikaamua ni move on na yeye. But venye alirudi ndio ilikuwa shida sasa. But hajaijua actually.
What? What? Yaani hajaijua hadi wa leo.
Bado hajaijua.
Guy, na mna date na current na bestie bado yuko mna date.
Hapana.
Wa. Na wewe madam. Ah, lakini tuambie, kwa hii journey sasa, nini ilikufanya uingie kwa hii journey sasa?
Ndio huyo. Mimi nilikuwa mi naimba, mi ni msanii, mimi comedian, mi ni musician. Musician ndio msanii ama?
Yote sawa.
Musician ndio msanii, sijui.
Yote sawa.
Mi ni mwimbi na nasafisha streets.
Yeah.
Ya nazisafisha vibaya sana. Na kusafisha namaanisha loyalty couples test ndio nafanya kwa saizi na comedy. So kama kuna swali lingine uliza.
Swali lingine. Si nimekwambia tu tuende tukadate saa hii, tuanze.
Saa to date basi nakupenda.
Ah, nakupenda pia.
Nakupenda kama sukari na chumvi.
Aish.
Najua boy wako akiona atakunyorosha. Na mimi niko na dem by the way, sitaki kuchocha, niko na dem.
Sawa, ni sawa lakini. Si tuambie jina. Tuambie watu you are off market.
Siwezi, niko na dem na najijua. Niko na madem by the way, niko na mademu wananipenda. Mimi sina dem by the way. Acha tu mimi ni comedian so lazima niwadanganye.
Lakini Tausi, unajua unapaswa kuwa na kamtu.
Na niliachwa juzi, ukiwatch kwa episode zangu hapo. Niliachwa kwa mamangu. Kuna comment, nini loyalty test fulani niliambia mamangu tupige demu wangu tuone kama ako loyal. Demu akanitaja akasema yuko, anasema anatukunywa tu, anasema ananikunywa, alikuwa ananionja asikie kama mimi ni, akasema ameniona mimi ni mtamu.
Wa.
Mimi ni mtamu by the way, si unajua tu.
Sasa, we. So tuambia watu watakufollow wapi, watakufikia aje?
Oe mazee, kama ukiwatch hii inaitwa aje channel?
Official Flex.
Official Flexis. Make sure you subscribe mazee. Na nimewaambia mara kadhaa sana.
Ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Niliwahi transfer pesa kwa M-Pesa yake, kutoka kwa M-Pesa yake kwa simu yangu.
Kama how much hivi?
Nilikuwa natoanga kitu kaa 500, nilikuwa natoka mdogo mdogo, saa zingine 5 so, saa zingine 2 so.
Wi, pole pole ndio mwendo.
Eh.
Na sasa bado mko naye?
Hapana.
Guy, mbona mliachana?
Alikuwa mstingy sana alafu hakuwa good in bed.
What?
Alikuwa mstingy sana alafu hakuwa good in bed. Alafu hakuwa good in bed.
Excuse me. Mambo? Niko na hii swali. Ni nini ushaifanyia ex wako na hujaimwambia?
Mimi
Yeah.
nilikula beshte yake.
What?
Nilikula beshte yake.
What? Oh my God. Yani mnakula mabesti out here. Yani bestie. Aki si ukae tu na yeye. Well, it's tough. Hadi ni oof. This is starting to be a sentimental. So wacha tulize hawa. Bro, habari?
Mbaya.
Ah, mbona habari ni mbaya?
Huko kando.
Ah?
You serious?
Bro, kiasi mambo? Ah, niko na swali. Ni nini ushaifanyia ex wako na hajaijua? Ah, bro. Bro, bro, bro. Chill, chill. Chill nikuulize hii swali.
Mm.
Ni nini ushaifanyia ex wako na hajaijua?
Eh,
Ni ex?
ex mgani huyo bana? Eh.
Ni nini like ex mwenye unajua ulifanya kitu haikuwa poa but hajaijua?
Mm. Kitu gani? Mi am always loyal. Unaona?
Ah.
Sawa. Flexis ni page yangu mbaya sana. So make sure usubscribe kwa hii channel mazee. Make sure tafadhali kusubscribe ni hapa chini. Flexis ni hapa chini official. Na wenye mna watch hapa ni John Cena Silver TV, na kawaida yetu ni kama kawaida. Ndio hii.
Sijaifanya kitu mbaya mimi.
Hata kupitia simu yake.
Hmm?
Hata kupitia simu yake.
Oh, nishai by the way, hiyo ya kupitia simu, nishai.
Ukapata nini?
Nikapata tu anaongea na kuna tu vijana tunajitumatuma hapo tu kwa inbox, lakini nilikuwa tu naona ni vijana wadogo tu.
We?
So
You are her man.
ati
Ulikuwa unajua you are the man for her.
nilikuwa najua mi ndo bazenga, so mi unajua nilikuwa nampima, so hata moves zake nilikuwa naangalia. Sasa yeye hakuwa anajua kama mi nasomanga messages zake juu nilikuwa najua hata password yake nilikuwa najua, so akiingia kuoga mi niko na simu yake alafu na clear, unaona?
We? We, T for tough.
Ha?
T for tough.
Ni hivyo tu.
Hey, ni sawa bro, thanks.
Sawa sawa.
Ni nini ushaifanyia ex wako na hajaijua?
Okay. Niliamua kutembea na demu mwingine bila mwenyewe kujua.
Ah, hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Mbona utembee na dem mwingine na uko na manzi tayari?
Sasa tayari ni ex wangu, niliamua tu kuachana naye.
Mi naitwa Temi.
YouTube unajiita nani? Facebook, yani Facebook.
Ukinitafuta Instagram utanipata kwa It's Temi.
So waingie Instagram, unajua wenye mna watch nyinyi mafisi. Ingia Instagram atawapea namba yake. Ukimfollow ndiye anaweza kupea namba. Na Flexis Official Flexis naye umfollow akupee namba. Na mimi John Cena Silver, ukiwa unataka kupandisha followers pale Instagram niko hapa. Hata ukitaka tuende 400 subscribers, yani followers, mimi nakupandishia na pesa sio free. Si mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. So lazima tutafute pesa kila mahali. Make sure umesubscribe kwa Official Flexis.
Welcome back. Thank you for watching this show. So leo bado nikitembea tembea huku kote around. So nimepatana na celebrity mwingine. Wow, it's been a long day but we thank God. So, wacha ni introduce my guest for today. Si introduce yourself.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street mazee. Jina langu ni Lamonike kama kawaida, kama kawa, kama K.
Wa? Wa? Hiyo ilikuwa refu lakini hebu repeat.
Hiyo ni simple tu like ABCD, nasemaje? Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee.
Aha.
Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street mazee. Leo nimepatikana mshikaji fulani unaitwa nani mamilo?
Mi naitwa Temi. Yeah. Nimekuwa nikikuona around. Nimeona YouTube yako by the way. Thank you. Continue na hiyo spirit. What? Continue na hiyo spirit. Continue na hiyo spirit.
Oh my God! Wow!
But wacha nikuulize, umeanza how hii journey ulianza aje? Nini ilikufanya uanze?
Okay, unajua chochote kinakuwaga kigumu sana. Mwanzo ni mgumu, lakini ukishashika tu kidogo inakuwa rahisi sana, unajua. I was inspired by my brother ambaye ni John Cena Silver. He's my mentor from day one, by the way.
Alright.
Okay, tulianza na mziki, ndio hivyo tukakuja tukabadilisha content, ndio hivyo sasa hivi tunafanya loyalty, lakini bado sisi tumeacha mziki, bado tunafanya mziki. Yeah, though journey yote inakuanga ngumu sana ukianza, but sasa at least we are good to go, we are good.
Okay. You're good.
Yeah.
Sasa watu huko nyumbani wanasema nini?
Unajua watu wakikuona bado na views mingi pale YouTube wanafikiri kuwa wewe umeshakuwa milionea. Hawajui vile, unajua maisha yalivyo ni magumu pia, lakini at least, okay, I can't say sina kitu, lakini at least I thank God place nimefika, though wasije wakanichaji kuwa oh, wakinipata barabarani wanataka niwapatie maelfu maelfu, unajua.
Ah, naelewa.
Unaona, hiyo ndio disappointment ambayo napata nikitembea pale nyumbani.
Ah, na sasa hawa watu wenye wameanza sahi, the upcoming YouTubers, content creator, utawaambia nini?
Okay, the only thing I can tell them ni wasife moyo because chochote Mwenyezi Mungu anambariki mtu kwa zamu, unaelewa?
Naam.
Huenda mimi ni leo pia kuna zamu yake, maybe kesho ikifika atafika level fulani ambayo mimi nipo ama juu yangu zaidi, unaelewa? So the best thing I can say, wasife moyo.
Naelewa.
Yeah.
Mmeambiwa msife moyo.
Yeah, wasife moyo.
Msife moyo. Sasa acha nikuulize hii swali. Una date?
Okay, mbona unauliza swali gumu kama hilo, Mamilo?
Nauliza tu, wajua kuna watu wengi huku nje labda wanakutaka, wanataka kujua kama uhali gani, kama wanaweza penya.
Okay. Okay, wanaonitaka basi ni shauri yao, sababu sitaki mtu anitake mimi. Ni afadhali mimi nimtake, though I don't know whether I'm single or I don't know, I don't know.
Ai. Ama ni online dating. Na nitakupata tu huko.
Okay, mimi sifanyagi online dating though. Okay, let me say I'm single.
You're single.
Yeah, I'm single.
Lakini sasa tuambie, how ex wote umekuwa nao? Ah? Ni nini ushaifanya haujaiambia your ex?
Sometimes unajua mnauliza maswali magumu sana mpaka nashinda nitajibu vipi.
Tuambie hii utaniambia.
Anyway, okay, to be sincere, kuna ex fulani ambaye nilikuwa naye na best yake alikuwa mtoto mzuri, mtoto mrembo, I say.
Yeah.
The only thing I did, kusema tu kweli, why lie?
Why lie?
Anyway, we did it. Yani inamaanisha tulifanya shughuli fulani ambayo kitandani, I swear.
Aha.
Why lie? Why lie?
Why lie? Wow. Hujaijua hadi wa leo.
Alijua, ndo hivyo sasa tukaachana, si ndo maana niko single.
Tumeelewa. Ukiwa high school si kuna vile ulikuwa you were told that go to campus you'd get this, go to campus life will be smooth, go to campus.
Oh yeah. Sasa nishakupata.
But right now vile ulikuja campus, ni nini ulikuja kupata hivi vitu kwa ground?
Okay, unajua mi nilidhani kuwa ukifika campus ndo maisha yalivyo, ishanyooka. Ukitaka chochote unakipata, kumbe sasa hivi tunateseka ujue.
Ah?
Usipojituma ni utalala njaa, unaelewa. So the best thing ni ujitume, lakini kitu kibaya zaidi ni ile unapata madem ni wengi sana vile unaambiwa kwa kweli.
Kwa kweli aina yote rangi rangi ile.
Usipojichunga. Wallahi, kama rangi yako hivi mtoto mzuri.
Ai.
Mimi ukiniambia uko single mimi ni nani nikatae bwana?
Ah.
Siwezi.
Tutaongea baada ya hii.
Hey, jamani.
Ah, sasa tukimalizia. So guys, ambia watu ni nini wanapaswa kufanya, unajua, motivate these people.
Okay, unajua mi kitu ambacho huwa nasema daily, duniani kuna changamoto zake pia, lakini uzidi kujituma na upambane zaidi, utafikia malengo ambayo ulikuwa unahitaji, unaelewa? So the only thing you can do, don't ever give up. Hata kama una feel like maisha ni magumu, pambana, na kama we ni YouTuber, kama we ni musician, usai give up. Usione yule best yake mlianza naye amefika level fulani, we bado hujafika ile level yake, useme ah, mbona hivyo? Hapana, usi give up. There is a day maybe wewe utafika ile level ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Unanielewa? Yeah.
So guys, you've heard theme of the day, never give up. Nimesema tena, theme of the day, never give up. Thank you for watching, thank you for subscribing. Go back, share, comment, like at Official Flexis. Adios.